Kwa taarifa hiyo. Na watoto wengi wamekuwa wakikumbwa na ugonjwa wa saratani ya damu na macho, kitendo kinachopelekea kushindwa kuendelea na masomo kutokana na kuchukua muda mrefu kupata matibabu sahihi. Timaluge Kasuga ana taarifa kamili.
Haya yamebainishwa na Jumuiya ya Wauguzi wa Hospitali ya Taifa ya Rufaa ya Muhimbili wakati wakikabidhi msaada wa shilingi milioni 2,300,000 kwa ajili ya kununua vifaa vya shule kwa ajili ya watoto hao. Wagonjwa hao wamekuwa wakikaa hospitalini kwa muda mrefu kwa ajili ya kupatiwa matibabu, kitendo ambacho kinawakosesha masomo. Na hapa Zuhura Maona, mkuu wa idara ya uuguzi na mazingira, anaeleza zaidi.
Wametoka mikoani, wengine wako kwenye kipindi wengine cha kusoma, wengine wako kwenye kipindi cha kuanza shule, lakini kwa sababu matibabu yao ni ya muda mrefu sana, walikuwa wanajikuta hiyo nafasi wanaikosa. Kwa hiyo hapa Muhimbili sasa hivi kuna kitengo ambacho kinawafundisha watoto hawa na walimu wapo. Kwa hiyo kama wauguzi tukaona kwamba ni vizuri basi tukachanga pesa kidogo ili tuweze kuwanunulia madaftari, vitabu, kalamu, vifaa mbalimbali vya michezo na dawa kiasi ili kuweza kusaidia huduma ya watoto wanaougua saratani.
Kwa upande wake, mkurugenzi wa tiba shirikishi Praxeda Ogeye akawataka wauguzi na madaktari kuwapa kipaumbele watoto hao kwa kuwapatia matibabu na dawa kwa wakati.
Msife moyo, hawa ni watoto wetu, ni watoto ambao hawakuomba kupata hao maradhi ya saratani. Tuwasaidie waweze kuishi na kupata matibabu ambayo yatawawezesha kuweza kugundulika mapema maradhi yao na yaweze kupona. Tusisubiri hao watoto maradhi yao yakagundulika ikiwa kwenye hatua za mwisho.
Nao baadhi ya wanajumuiya hiyo wakaona ni vyema na wengine kujitokeza kuwasaidia watoto ili wapatiwe matibabu na elimu kwa pamoja.
Wadau wengine kama wana uwezo wawachangia watoto, kwa sababu saratani ni ugonjwa wa muda mrefu, na wengine wanakuwa wanakosa hata usaidizi, wazazi wako mbali. Kwa hiyo sisi tumeona hilo limetugusa, ndio maana tuko leo pamoja ili kusudi tuboreshe afya zao na kuwafurahisha.
Usisahau dawa. Dawa ni muhimu sana na ni bei ghali. Kwa hiyo tumenunua dawa kidogo. Kwa hiyo tunachosema ni kwamba Jumuiya ya Wauguzi Tanzania, ukiacha tu Muhimbili, nao itakuwa vizuri kuanza kutoa msaada pale walipo. Tunajua wako na kazi nyingi za kuhudumia watoto mawodini.
Jumuiya hiyo ilichangia jumla ya shilingi milioni 2,300,000 kwa ajili ya kuwanunulia vitabu, madaftari, kalamu na vitu vya kuchezea watoto pamoja na dawa kidogo ili kuwasaidia watoto hao waweze kuendelea na elimu ya awali na msingi wakiwa hospitalini hapo. Temaluge Kasuga, Azam TV, Dar es Salaam.